Mawe, acha hasira bana, hasira hasara.
Mwanaume na kuvumilia usivumilika, una mbele wala nyuma.
Mama yangu, sasa sina mbele sina nyuma. Hayo matusi alijaleja.
Babu hujaniokota.
Samani maidia. Nakuomba samani chonde chonde.
Basi usinishike, niache.
Mvua za masika mama zinaanza.
Niache basi.
Haya ninakuachia. Nisikize basi japo hata dakika moja.
Nini?
Mvua za masika mama zinaanza. Unaniachia ukiwa mama. Unataka mimi nibandue barafu asubuhi? Ushanivumilia mengi na mimi mangapi nimekuvumilia? Ana ngoja kwanza. Bibi, usiniachie ukiwa bibi samani. Mama. Unaniachia ukiwa mimi mwenzangu. Na usalali yake ya Mungu jamani, ndo anaondoka kweli jamani. We mama, we nionee huruma. Jamani, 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 binadamu hawana huruma. Ai. Jamani, watoto wa Kiswahili bwana, bora hata ningeoa mzungu maskini. Watoto wa Kiswahili wana shida kweli. Wajua Waswahili bwana hawaelewi. Nilipokuwa napata maskini ya Mungu waka, alikuwa anapata la duniani kama kawaida. Leo mimi nimekosa, nimeibiwa mwanamke na kwa shida jamani. Nakimbiwa bila sababu hivi hivi. Ha! Mwenzangu hii kazi leo nayo. Nampenda kweli haki ya Mungu na maindi mpenzi wangu na maindi afu yuko fiti. Afadhali joto lote tuko tunalala mzunguane sitaki mie. Kila ukimgusa sitaki, sasa alikuwa analingia uzuri wake maskini ya Mungu. Sasa mvua za masika zinakuja nitafanyaje? Okay, no problem, haina shida yote maisha tu. Haki ya mama. Lakini noma hii mwenzangu. Yaani mimi nilale mimi peke yangu hivi kazi ndiko ndani. Lakini demu mnangu mkali. Akapata masharubaro huyu. Huyu atakuwa amepata masharubaro. Shamstukia. Nimempendezesha, alikuwa mweusi kama mafuta ya bunduki. Sasa hivi amependeza. Amekuwa white kama mzungu, ananiletea mambo kipumbavu. Okay, haina shida. Mimi handsome boy. Kwa taarifa yako mimi bonge la handsome. Siwezi kulala peke yangu hata siku moja. Nitampata mwenzangu ninayempenda anayenipenda. Bwege tu. Huna lolote. Japo nakandia lakini najikata tu kisabuni. Japo nakandia lakini najikata kisabuni haki ya Mungu. Ndo nishaachwa tena. Ndo nishaachwa mimi haki ya Mungu. Ndo nishaachwa tena. Unajua kazi kwanza maisha kuanza upya noma. Uanze kumtongoza mwanamke kabisa utachukua hata wiki 5. Yaani hata miezi 3 mtu akukubali. Haya hizo mvua za masika ziyaisha tu bado. Haki ya Mungu. Haya ina noma nitajitahidi tu. Ningekuwa na pesa uongo. Pesa la duniani. Haki hela nyingi sina. Nauza mboga hivi nishafilisika. Washanipiga roba. Demu naka kimbia. Haya mama, niachie ukiwa. Haina noma mama, yote maisha. Haya. Haki ya Mungu, maisha gani haya?
Umeona faida ya wizi?
Mimi kale kalinisumbua kale.
Tumeiba mbuzi wawili hawa dili hawa. Hawa tunachinja hawa nyama yake tunakula si tunavyotaka.
Sasa kamradi kameshikashika makaishindikana tukatafuna wenyewe.
Eh.
Hapo njaa kwa heri tena.
Shika shika shika. Yaani ushaula hapa. Kwa hiyo tunakaa kwenye bustani tunaangalia wanyama wetu. Yaani kati tupo mbugani wewe.
Eh.
Eh.
Bwana.
Mbona ana gari?
Eh?
Si tajiri ule nyamiela wewe.
Mama we anakuja na kashemeji kake. Eh?
Ah, mwanamke wako yule?
Wewe ukajui kale?
Ah, ndio namjua.
Hey.
Ah.
Karudi kwenye marapurapu ujue.
Si yule mwanamke wako yule?
Hey. Hey. Shemeji zako hao wote.
Ndio vipi ndugu yetu? Mbona bila gari leo? Maana tumeshazoea pi.
Mwaka wote unatembea na gari ya kazi gani bwana? Gari kitu gani bwana? Unaweza ukawa tajiri lakini tajiri una mipaka yake bwana. Unaweza kuwa tajiri baadaye ikawa utajiri unakuwa na mikataba. Na hata Mwenyezi Mungu na ameumba vile vile kwamba anaumba binadamu baadaye anafariki dunia.
Sasa mbona wewe ufi?
Eti.
Kufa nini?
Wewe mbona hujakufa?
Eh, ungekufa.
Natolea mfano kama wa maisha.
Mimi nimepita kwa huyu.
Upite hii njia wewe.
Wewe sijapita mimi hapa.
Sababu zamani wewe una mahusiano, ngoja kwanza.
Eh?
Una mahusiano nayo baba? Eh.
Mimi sijapita hapo.
Una mahusiano naye?
Sasa.
Mama yangu kapita mara moja.
Eh.
Ah, no problem, hata kama kapita haina shida bwana. Kupita mara moja ungekuwa umepita kila siku kweli. Kumbe mara moja.
Lakini sio wako.
Ngoja nikapate burudani baadaye tutamaliza vizuri sawa eh? Tuongea fresh.
Katajiri yako.
Eh, naona katajiri.
Utajiri utakuja tena wewe.
Katajiri naona. Katajiri kama nani?
Mimi nina viungo vyangu vyote.
Katajiri.
Nina macho, ninaona na viungo viko fiti, sio kilema.
Katajiri kakamba, sijui staili gani.
Tajiri kasha kunyakua yule huko, unaenda kuangalia tu kama gazeti utatoka
Niangalie.
Anangoe
hapa.
Wewe.
na mikia katajiri.
Maisha unaweza ukawa na pesa lakini ukakosa mrithi.
Yule alikwambia kwamba anakuja.
Mimi tayari nimerudi nyuma. Tulipoachana kwa mganga nikageuza, nikajifikiria kwa nini niwe na mali halafu sina demu.
Haya bwana, nendeni mkaangalie paa.
Nimerudishiwa mambo yangu yote kwa ladha.
Hakuna wewe hamna kitu wewe.
Hamna kitu.
Mimi nimevunja tena masharti. Nimetoka tu pale mimi nikarudi nyuma kwa raha zangu. Inakuwaje mimi nina pesa alafu sina demu?
Hamna kitu sasa hivi.
Sina kitu nini?
Sasa uwe na ya ng'ombe kwa ya mbuzi.
Nimerudishiwa kila kitu kwa raha zangu. Niko fiti.
Haya bwana.
Atakuhadisia, ngoja atoke, atakuhadisia.
Najua yamekushinda.
Niko fresh nishinde nini?
Nenda kapige naye picha bwana.
Yamekushinda.
Picha gani?
Uko ndani mkaangalie turubai swing board.
Majungu tu hayo. Hayo majungu tu.
Wewe kama pweza bwana.
Wenda miwani kako.
Pweza huyo.
Huyo, pweza huyo.
Unanionea donge.
Pweza.
Pweza.
Mzee wa raha duniani.
Pweza.
Pweza huyo.
Nenda kula burudani.
Pweza.
Pweza huyo.
Pweza.
Pweza huyo.
Mtoto ana melemeta, nimepita. Nimepita majungu.
Pweza huyo.
Pweza huyo pweza.
Pweza pweza babako.
Pweza huyo.
Una wazimu.
Yule amemshinda yule.
Lazima
Babako ndo pweza.
Yule amemshinda yule.
tunaenda kuambia kijijini.
Zamani babako mwenyewe alikuwa anavuna pweza, maana alikuwa anafuka pweza bwege wewe. Twende maidia wangu.
Pweza huyo.
Kwanza ni chumu kidogo. Wala zangu.
Wewe pweza wewe.
We mweu nini? Kichwa ugali. Nini? Mnanionea donge. Wewe unyi. Nyinyi mnachukua mademu kama nyinyi. Mademu wabaya kama majini.
Tushapita hapo.
Huyo.
Siku. Una wazimu.
Tushapita humo.
Makombo hayo.
Pita wewe una wazimu.
Makombo.
Unakomba marehemu babu yako kaburini.